Wana shoot ya ndio maana.
Ya, turudi nyuma leo.
Turudi nyuma taratibu.
Chagua nguo kitambo. Unajua? Chagua viwalo. Sawa. Unataka hii ya kike. Ziongeza kiume kiume sana. Ah, tuendelee kwenda huko. Angalia tu nguo sawa. Ile kazi yako nakwambia ndio hii. Hebu ifanye kwa bidii sana.
Hamna
Tena vipi? Hello star. Miji unachukua huko.
Sorry.
Sorry. I'm sure. Umeona? Lakini jambo limeisha. Jambo limeenda vizuri.
Hawajaongea.
Bado muda ndio muda.
Waandishi wa
Yaani ndio kuja mabadiliko.
Nchi na mambo mengi lakini.
Haya, twendeni, tutakuwa tumezipata.
Unaogopa kuaibika?
Huko kumwagia waandishi wa habari
Au! Lakini walipiga mwenyewe.
Unajua kufungua?
Inabidi aitikise kidogo. Inabidi aisheki. Aitikise.
Onekana.
Ah, ndio maana haijatoa kitu inabidi.
Sasa
Ah, sawa.
Tunakata keki yetu. Oyo. Mama tena. Hapa. Haya.
Mmoja kati ya nyinyi anaweza kaja akakaribisha
Aje kula.
Wewe mmoja akisha waandishi.
Oloja. Njoo tuwakilishe mbele hapo.
Amlagi keki.
Wacha tuwakilishe. Njoo tuwakilishe kula keki hapo.
Amlishe baba kwanza.
Wote ushuti.
Ana mlishe baba.
Taratibu chini. Taratibu chini.
Mpishe Roja tuwakilisha hapo.
Mama bado hajawa. Hawajawa watoto wanabadilisha nini watoto hao watoto wao. Wanataka
Kwa ajili ya
Basi karibuni wawakilishi wa wateja. Karibu karibu brother.
Lazima kapigie voice.
Okay, sawa.
Baadaye sio kasahau.
Sijawahi, yani sijawahi kufikiria. Sometimes inafika yani ile hatua unasema no, this is too much, lakini sijawahi kufikia hatua ya kusema sasa naenda polisi. Haijawahi kutokea, kwa sababu mi kwenye imani yangu nilishajiwekea, kwa sababu niliamua kuishi maisha haya, basi natakiwa kukubali kila ambalo linanipata, as long as mwenyewe nakuwa naona haliniathiri kwa njia moja ama nyingine, basi I'm very very okay. Lakini kwa sababu labda kuna namna moja au nyingine sitakiwi kuingiza familia either kama watoto na watu wengine, lakini huyu pia anatakiwa kuingia kwa sababu na yeye ni star. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo sisi tumeshayachagua na we are good.
Mimi nataka kujua kitu moja kwa Kusah.
Jua.
Una handle vipi bro? Upo kwenye ndoa, ni mke wako, vitu vingi vinazungumzwa. Mimi nataka kujua waga kauli gani ukilisikia kwa mara ya kwanza waga unamuuliza mke wako, bwana hiki vipi?
Mi
Muulizaga nini?
mara nyingi mimi simuulizi. Sababu sasa hivi kwanza nishaanza kuzoea.